Nachotaka ni wewe uweze kushirikiana na sisi na kutueleza ukweli, kwa sababu utakapoeleza ukweli tutajua ni namna gani ya kuweza kukusaidia. Hao vijana wako wapi? Na je, ile kampuni uliomuuzia Luigi, dokumenti zake ziko wapi? Kwa sababu dokumenti ambazo tumezitizama, zile dokumenti zina utata. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji document original ili kuhakikisha kweli ile kampuni ni ya kwako. Hivi nikuulize wewe mwanasheria ambao umekuja kunioji mimi, mtu akikuuliza watoto watu wazima wako wapi, wewe utaweza kumjibu kitu gani? Wale watoto ni watu wazima. Yule mmoja alishtakiwa kwa makosa ya ubakaji, sijui yalikoelekea ni wapi, sijui kama mgonjwa anaweza kutembea. Maana yake hapa kuna mtu ambaye anacheza mchezo. Alafu kuhusiana na document kumuuzia Luigi, mimi sikumuuzia Luigi kitu chochote. Yeye mwenyewe ndo aliiba karatasi, sijui alikozitoa. Kwa hiyo unataka kusema kwamba hakukuwa na makubaliano kati yako wewe na Luigi ya kuuziana kampuni ya bwana Josephat? Ama tuseme hakukuwa na makubaliano, ile sahihi iliyoko katika zile dokumenti ni sahihi yako na maandishi umeandika wewe. Sasa tusemeje hapo? Luigi ndiye ambaye alifeki hayo maandishi ama ni kweli uliandika na leo unakataa? Ukweli ni upi? Ndugu wakili, mimi nashtakiwa kwanza kwa makosa ambayo hata sihusiki. Iwapo ningemuuzia kampuni, maana yake ningempatia document sahihi. Nawezaje kumuuzia kampuni ambayo mimi mwenyewe sina taarifa rasmi? Mimi mwenyewe sijaingia hata ofisini, nimeenda mara mbili tu kwenda kutizama ni hali gani ambayo iko pale. Hata hiyo ofisi mimi si operate. Wewe huoni kama huyu Luigi ni mwizi? Au kuna kitu unaficha hapo, unataka uniwekelee mimi kesi? Hii kesi naona kwa sasa imeshakuwa ngumu kiasi. Naweza kukushauri kitu kimoja. Ni vyema ukatafuta mwanasheria wa kuweza kukusimamia, kwa sababu jambo la kwanza, kugushi nyaraka ni kitu ambacho ni kosa la jinai. Na Luigi itabidi naye tumuite tuweze kumhoji, then tutafanya conclusion na tutatoa hukumu. Wewe si mwanasheria wa serikali. Ninachotaka kujua ni lini natoka huku ndani, kwa sababu mimi sina makosa yoyote. As I said in the beginning, tafuta mwanasheria wa kukutetea. Kesi hii siyo nyepesi kama unavyoiona. On Monday we will be on court kwa ajili ya kesi yako na kila kitu kitajulikana pale. Mimi ulichonieleza sijaridhishwa nacho. Iwapo unahitaji kinywaji chochote, basi utanieleza, na kama una shida yoyote ile, mimi naweza kuifanyia utatuzi. Kwa hiyo utakapomaliza kuweza kuchunguza hii kampuni yangu, ambayo sijui uchunguzi huu umetokana na nini, kwa sababu sijapewa taarifa, basi tunaweza kukaa chini na kuweza kuzungumza kama watu wazima na kuona ni mwanamke. Kwa hiyo mimi na wewe hatuwezi kushindwana.
Kuna jambo moja ambalo hulielewi. Hakuna chochote tunaweza kuzungumza. Mimi nitatoa ripoti yangu kulingana na kile ambacho nilichokikuta hapa. Kazi yangu mimi ni kuweza kukagua kampuni, na kama hukupatiwa taarifa kamili, nikwambie tu ni ukaguzi kutoka serikalini, na nimetumwa hapa kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea katika kampuni yako. Wafanyakazi wako wamelalamika, lakini pia mazingira ya hapa ofisini si rafiki kwa wafanyakazi.
Sikumaanisha kwa vibaya, labda yawezekana umenielewa vibaya. I was treating you nicely because wewe ni mgeni katika ofisi yangu, lakini kuhusiana na wafanyakazi wangu kulalamika, sidhani, kwa sababu wafanyakazi wangu ni watu ambao wana furaha, wanapata mishahara kwa wakati, na pia nawasikiliza mahitaji yao na kuweza kuwatatulia. Unaweza kuendelea na kuwahoji, wala sina shaka na hilo.
Okay, anyway, tutajua tu. Wewe nionyeshe sehemu ambayo unatakiwa kuketi ili nianze kufanya ukaguzi wangu, kwa sababu ukaguzi huu Utaenda siku 2. Leo nitawahoji kadhaa na kesho nitawahoji kadhaa. Ninachotaka ni wewe kama mkurugenzi mkuu wa hii kampuni uweze kunipatia majina ya wafanyakazi wote wa kwako ulioko nao hapa. Itanisaidia sana.
No problem. Lakini kuna baadhi ambao bado hawajafika mpaka sasa hivi. Kwa maana nyingine hao ni wachelewaji wa kutupwa.
Tutaanza na hao waliokuwepo au ambao wamechelewa, kesho itabidi wawahi, kwa sababu kila mtu ni lazima aweze kuhojiwa nami.
Welcome back home, Dad. Karibu tena nyumbani. Mimi nilishakuwa mzoefu hapa. As for you ndo umeingia, utajionea mengi. Ila dada, sidhani kama umewaajiri watu sahihi pale katika kampuni. I'm very sorry to say that, lakini kiukweli yule mwanamke sio mwanamke sahihi pale, na yule mwanaume sidhani kama anaweza kutoa maamuzi, kwa sababu inaonekana kabisa mke wake ndo ambaye anaendesha ile kampuni na sio yule mwanaume. Ndio maana tunashuka katika mapato. Kwa hiyo wewe mwenyewe inabidi uangalie ni namna gani ya kuweza kusolve ili tatizo.
Wilfred, my son, ninachoweza kusema ni kwamba I made a very big mistake kwa kuweza kumwamini Arthur na kumkabidhi kampuni yangu. I did. Ni bora kipindi kile ambacho nilikuwa nawaza before sijaenda US, ningeuza kila kitu na nikaenda na pesa zangu, sababu all my money imeisha tu hivyo katika ile kampuni, na sijui Arthur alitumia kwa matumizi yake binafsi ama ni nini.
Dada, lakini sisi tumekuwa tukikwambia kila wakati, huwezi kuwa unakaa mbali alafu unategemea mtu aweze kuendesha kampuni yako, hata kampuni yenyewe hujui au hujafika kwa miaka hata miwili mitatu kuja kuona namna gani inavyoendelea. Dada, hii kampuni umemkabidhi before hata sijazaliwa, before hauja move kwenda US. Ulitegemea nini dada? Anafanya kama kampuni ni ya kwake, anafanya kile anachokitaka, na kwa sababu wewe amekugeuza kama mtaji, basi muda na wakati wote anajua namna gani ya kuweza kupata pesa kwako.
And this is very wrong, kwa sababu watu wanashindwa kuwa waaminifu. Hii kampuni ilikuwa ni sehemu ya Arthur na familia yake kuweza kupata chakula, lakini ameigeuza kampuni kama ni kampuni ya familia, kwa sababu licha ya yeye kuajiri familia yake nzima, wapo watu wengine pale ambao ni wajomba zake, watoto wa rafiki zake. Sasa unategemeaje kampuni inaweza kufanya kazi wakati umejaza ndugu? Sisemi kwamba ndugu ni wabaya, but huwezi kuajiri watu ambao mnafahamiana na mkaweza kufanya kazi vizuri. Mtaleta utani katika kazi na mazoea.
Na kwa kweli wamekuwa na kiburi na dharau. Ukiwaangalia hata namna ambavyo yule mwanamke na mtoto wake walivyoniongelesha, ah, dada, nilijua kabisa pale sichomoi. Nikiwa fundi garage, ah, my dad, nilijua kabisa hawawezi kukubali mtu maskini kwa sababu wameweka kipaumbele chao ni pesa. Sasa hivi nadhani umeshakuja kwenye akili zako timamu. Yule msukule ulimleta katika birthday yangu ya kazi gani? Nilikwambia uje mwenyewe, sikukwambia kwamba nataka vibaka. Hivi wewe Zorin, ni mara ngapi nitakwambia wewe uweze kunielewa? Unajua kwamba mimi ni mama yako, na ninapofanya maamuzi ama kuzungumza jambo langu, siku zote linakuwa kama sheria. Kukuweka karibu na mimi hakumaanishi kwamba uweze kunipanda kichwani. Wewe sio mzazi wangu, wewe ni binti yangu. Nilikuleta katika hii dunia kwa matakwa yangu.
Mom, I'm very sorry. Yule kijana alinilaghai hata mimi. Uliposema fundi gereji na nilipomuuliza hakuweza kupinga hilo. Mama, iliniuma. Siwezi kutembea na mwosha magari. Nitampeleka wapi sasa mama? Hataweza kunipa perfume ya bei ghali, akanunulia nguo za gharama, kiatu kizuri. Hana huo uwezo mam. Kwa kweli nimeachana naye jana usiku.
Sio kuachana naye tu, na wala hata sitaki kumwona sehemu karibu na sisi. Hatukai na watu wachafu wanuka vumbi. Zorin, haya maisha ni ya kwako.
Ukiamua kupondaponda na kujipaka vumbi, maana yake utakuwa umeamua mwenyewe. Nimejitahidi sana kuweza kukuonyesha njia, lakini kila wakati huo unani doubt. Unafikiri kwamba mimi nataka kukupeleka motoni eh? Sorry, you need to change. Wewe umeshakuwa mtu mzima, sio mtoto tena. Fikiria, hii dunia sio kama unavyoiona. I promise you, mom, I will never ever go back to him, kwa sababu alinilaghai. Najua kabisa kwa sasa yeye anachokitaka ni pesa tu. Mam, nisamehe kama sikukusikiliza hapo awali, lakini nakuahidi kuanzia sasa mambo yatabadilika. Siwezi kugombana na wewe eti kisa Wilfred. Hata Davis hakunifanya nikagombana na wewe. Mam, nisamehe. Usiniambie tu maneno Zorin, nataka kuona vitendo. Sawa? Sawa mam.
HR, una taarifa zozote za yule binti ambaye alikuja mgeni? Inabidi tuzungumze naye. Hawa wakaguzi wanaonekana wako serious. Sijui ni nani amewaelekeza hapa, lakini wanaonekana wako serious. Lakini pia mwanasheria hajafika ofisini mpaka sasa hivi. Hii ni ofisi ya namna gani? Kila mtu anajifanyia kitu anachokitaka yeye. Nimekuweka hapo katika iko kiti nikiamini kwamba wewe utaweza kusimamia vizuri. Unaniangusha HR. Eh? Hebu wapigie simu hao.
Kiukweli bosi, nimejaribu kuwapigia simu lakini mwanasheria ndiye aliyepokea pekee, na amesema atachelewa kidogo, ana vitu kidogo vya kuweza kufuatilia, lakini usijali, atakuwa hapa. Na kuhusiana na Kadada, huyo binti hajashika simu kabisa. Bosi, yawezekana tulifanya makosa kuweza kumwajiri huyo binti, kwa sababu huwa anafanya vitu vyake vile anavyotaka na hajampatia mtu yoyote taarifa.
This is very stupid. Yaani sitaki kabisa kitu kama hichi kiendelee kutokea. Inabidi baada ya huu ukaguzi tuweze kukaa chini na kukumbushana masharti ya hii kampuni. Inaonekana Luigi nimekuwa loose sana mpaka watu wanataka kunipanda kichwani. Na huyu binti bado hajapewa mkataba, bado yuko kwenye probation. Kwa hiyo sidhani kama nitampatia mkataba iwapo behavior zake ndo hizi, lakini huna haja ya kumwambia sasa hivi. Tunamhitaji aweze kuongeza kura ya utetezi huko kwa wakaguzi.
Ni kweli kabisa bosi, kwa sasa hatuwezi kufanya kitu chochote. Tuwaache kwanza waende wakajieleze yale ya kujieleza, kisha baadaye ndipo tutakuja kukaa katika kikao kama kampuni ili kueleza msimamo mzima wa namna ambavyo kampuni yetu inavyokwenda. Na iwapo bosi ukanipa nguvu 100% na kuhakikishia utaipenda tena hii ofisi, kwa sababu I will lead them by example. Nitawaonyesha ni namna gani ambavyo wanatakiwa wafanye kazi.
Ninakulipa pesa nyingi sana, you better start do that job. Lakini pindi tu huu upelelezi utakapokamilika, usije ukaharibu kila kitu.
Dada, mzee wa kudanga. Wewe kwani wewe vipi? Eh? Sisi tukatazi kudanga kwa sababu umeshaamua hayo ni maisha yako. Lakini jamani, toa michango ambayo inatakiwa. Kuna pesa takataka hapa. Hujatoa pesa ya ulinzi. Yule babu anazunguka hapa jamani, kama kidogo tena mpaka miguu yake sasa inataka kutoka na ngozi ya tatu. Kwa jinsi unavyomzungusha. Jamani, buku tu la ulinzi wewe unashindwa. Sasa unaendaga kudanga nini? Hao watu wako wanakupaga nini? Hawana sasampa.
Wewe Amina, mbona unapenda sana kunifuatilia? Mimi ni mpangaji mwenyewe ambayo niko huko ndani. Pesa inatafutwa, umesikia? Hata udangaji pia ni ajira. Na kama unavyoniona sina hata senti 5. We kama buku unaliona dogo bwana, si umpatie? Hutokaa kila wakati ukiwa unanipigia kelele na kunishughulisha. Haunipatii pesa wala hujui napata wapi pesa. Nalipa kodi peke yangu. Hiyo hela ya maji, hela ya sijui umeme, hela ya huyo mlinzi inaweza kusubiri.
Sasa kwa taarifa yako, sisi tulale nyumba giza eti kwa sababu tunasubiri eh? Kazi tu kutembea na umeza watu, wanakufuatilia wenyewe, watakuja kukuwekea sumu wewe. Uliachanisha mpaka mtu alitaka kuolewa na akapigwa ngenge, na wewe mwenyewe ukuolewa. Yaani ulivyokuwa ulivyozaliwa kwa bahati mbaya na unaishi kwa makusudi. Kwa taarifa yako, ngoja nikwambie, mimi ndo ambaye nakusanyaga mchango wa umeme na maji, utatupa. Hatuwezi kukatiwa maji eti kwa sababu yako eti una pesa inaweza ikasubiri. Wewe mbona kuoga usubiri? Unaoga unajisafisha vizuri ili uende ukawavutia hao wazinzi wenzako, na pesa yenyewe hawakupi kumbe.
Na mimi ndo ninakwambia pesa sina, nauza kwa mkopo. Nipeleke polisi kwa sababu hayo ndo maneno unayotaka kusikia. Na kama nilipita na bwanako, kumbuka huyo sio bwanako. Akiwa ndani ni wa kwako, akitoka nje wa kwetu sote. Si unategemea nani ambaye atatulea? Tena ukome wewe. Nenda kaite polisi. Sina pesa, utanifanyaje? Utaniua? Afu wewe mtu mdogo unataka kunitetemesha. Hebu bwana achana na mimi. Mimi mwenyewe nimevurugwa. Wa kunitoa hapa mama mwenye nyumba peke yake, lakini sio kibaraka mwingine.
Shoga yangu, sikiliza nikwambie, hayo maneno tu mbona hata kwenye kanga yapo. Na mimi siogopi maneno. Ukija vile ndivyo nitakavyokupokea. Eh? Wewe unakuja, yani unakuja kama kibekibeki. Mimi nitakupokea mbona kama golikipa. Shoga yangu, pesa utatoa. Tena utaitoa bila mwenyewe kutarajia. Niko Amina hapa. Nina nyota 5 katika hii nyumba. Nimekaa nina umri mrefu katika hii nyumba kuliko mtu yoyote. Na wajua wapangaji vichana vichefuchefu kama wewe. Eh? Sasa chooni, andaa magazeti. Yatakusaidia wewe. Na kuoga ili ukawavutia hao wazinzi wenzio. Utakojoa mkojo wako ndio utakaoogea. Hakuna maji. Hujalipa. Umeme tunakata katika chumba chako, utalala chumba cha giza.
Yaani hichi kidada kina roho mbaya jamani. Na watu wenye roho mbaya hata kufa hawafi. Mungu anawapa umri mrefu. Yaani tokea nimehamia kwenye hii nyumba sikai kwa amani. Kana nishughulisha, kana nipeleka huku, kana saizi wa kwenda kufunga bomba. Akanikatia umeme. Jamani. Na sina maji ndani hata kidogo. Hata ningekuwa na ndoo mbili tatu hivi ningekuwa na jeuri. Hapa inabidi nikajishushe tu niombe msamaha. Niweze kupata maji. Hata akikata umeme sijali. Lakini maji. Kichwa mbasa. Hivi umesikia yale maneno kutoka kwa Madam Sia? Boss mwenyewe. Mtu ambaye wadanganya toto. Yaani yule tutasema amepewa pesa. Halafu sisi tunatakiwa tu tukamtetee Luigi bure. Hivi uko kwenye hiyo mahojiano wewe unaenda kusema kila kinachoonekana ama unaenda kumtetea Luigi? Kwani sisi ni bwana yetu? Atatusaidia nini sisi? Na kama amepewa pesa si angetugaia na sisi ili tupate nguvu, au unaonaje kichwa mbasa?
Sasa Mansuni, nisikilize mimi mtu mzima na pua yako kama firimbi za wachawi, lakini hatujaja hapa kwa ajili ya hilo. Katika hilo mimi naungana na wewe. Kwanza Sia Luigi amemdanganya, alafu sijui kwa nini mtu akipenda anakuwa mjinga, mwalimu wake anakuwa ni kipofu, haoni vizuri. Lakini pia mimi nahisi atakuwa amepewa maneno, pesa sidhani kama anazo au ameahidiwa kitu kizuri, na ndio maana kila saa anapiga kelele, kamteteeni Luigi.
Kama yeye ameahidiwa kitu kizuri, jamani jamani, si tupewe pesa. Tupewe pesa. Mtoto hataki soda, anataka 600 yako. Luigi inabidi atupe pesa bwana. Kwanza hata kampuni yenyewe haina mikopo. Tunakaa tunafanya kazi tunateseka. Unapata pesa, unakula hiyo pesa yote, unarudi hapa kuja kufanya kazi. Na katika kazi yenyewe tunaonekana kama watu ambao hatuna akili timamu. Wakati sisi ndo uso wa kampuni. Yaani sisi ndo tunaingiza wateja. Yeye Luigi anakuja kukaa hapa na kuongea na wateja. Yes, amekaa ofisini kwake anazunguka zunguka na kuwameng'esa wanawake tu bure.
Mansuni, kama majibu unayo cheza kama wewe. Mtu yoyote asikwambie kitu chochote cha ujinga, kwa sababu watu wengi wanapenda kutuona sisi mazezeta na wanapenda kututumia tu pale ambapo wanapoona kwamba hapa sasa hawa naweza kuwatumia. Umesikia wewe pua filimbi? Nenda kabisa kule, nenda kaseme kile kinachoonekana, kwa sababu wakiondoka hapa tutaliona vumbi, vumbi tutaliona hapa.
Kwa kweli mimi wakitaka niongee vitu vya uongo wanipe pesa. Kwenye pesa naweza nikaongea vitu vya uongo, lakini hamna kitu chochote, yani mikono mitupu. Mkono mtupu haulambwi. Mimi nitasema kile ninachokijua na kukiona. Ujira ni mdogo jamani, ni mdogo. Tunapelekeshwa kama punda, tunapewa kazi nyingi, na wakati mwingine tunaonekana eti kama vile hatujafikisha tageti yao, ili mradi tu wasitupe bonasi zetu. Unaitwa Sia? Karibu sana. Jina langu naitwa Victoria.
Nafurahi sana kukufahamu Victoria.
Nimekuja hapa kama vile ulivyotaka tuweze kufika. Kwa hiyo natumai sijakuchelewesha. Hapana, hujanichelewesha. Umewahi kabisa na uko ndani ya muda. Kama nilivyojitambulisha hapo awali, jina langu ni Victoria, lakini sisi tunahusika na ukaguzi wa makampuni especially haya binafsi, ili kuweza kujua kama haki za wafanyakazi zinafuata na wafanyakazi pia wanaishi katika mazingira mazuri. Kwa hiyo nitakuomba uweze kuwa open kabisa ili tujue kama kuna changamoto ni namna gani ya kuweza kuwatatulia changamoto hiyo. Kiukweli sisi katika kampuni yetu tunaishi vizuri bwana. Kwanza kampuni inatulea vizuri, mishahara tunayopata ni mishahara minono, na kwa kweli kuna bonus pia. Ni nani ambaye anaweza kukupatia vitu vyote hivyo? Lakini pia nimekuja hapa kama customer service wa kawaida kabisa. Nilikuwa nahudumia wateja, lakini kwa sasa mimi ni kiongozi. Tunapandishwa vyeo kwa maana nyingine. Ni kampuni gani inaweza kukulea kama ilivyonilea mimi? Kwa hiyo unamaanisha kwamba pesa mnayolipwa ni nzuri, lakini pia taratibu zote huwa zinafuata, na pia mnaishi vizuri, mazingira ya kazi ni rafiki kabisa. Usije ukawa unaficha alafu baadaye ukaja ukapitia changamoto ukakosa mahali pa kusemea, kwa sababu sisi tukishaondoka sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye atakuja nyinyi kuwatetea. Unanisikia mrembo? Sio tu kusema kampuni yenu ni nzuri kwa kusema kampuni yenu ni nzuri kwa kuogopa. Hapo unaweza kuwa huru kabisa, hakuna mtu anayekurekodi wala hakuna mtu yoyote ambaye atajua kile tulichoongea baina yangu mimi na wewe. Naelewa, lakini kiukweli sisi tunalipwa pesa nzuri. Mtu yoyote asikudanganye, mimi nimeridhika. Na kwa kweli huduma tunayoipata hapa ofisini ni nzuri, bosi wetu anatujali. Siku za sikukuu tunapata vitu vya kula bwana. Siku nyingine anaweza akajitolea hata lunch. Ni maofisi mangapi yanafanya hivyo? Mimi sina chochote cha kuweza kulalamika, lakini nitampatia maua yake bosi wetu Luigi. Anatujali sana.
Mwanasheria, unawezaje kuchelewa ofisini siku muhimu kama hii? Unajua tayari wale wapelelezi tayari wako kule ndani na wanaendelea na ukaguzi wao, wanaita mtu mmoja mmoja. Mwanasheria, natumai kitu chochote kitakapokwenda kombo utasimama kuweza kuitetea hii kampuni, kwa sababu mimi nimekuweka hapa kwa sababu ya kampuni na si vinginevyo, na ndio maana nataka uwe hapa muda wote.
Mbona kama tena umeanza kubadilika? Mimi nakumbuka tulikubaliana mimi na wewe kwamba nitakuwepo masaa 6 tu kazini, masaa mengine yote nitakuwa nafanya kazi zangu nyingine. Boss Luigi, najua kwamba umeniajiri. Chochote ambacho nitahitajika kukitetea, niko hapa kwa maslahi ya kampuni. Lakini natumai vitu vinavyoendelea viwe vitu halali, kwa sababu huwezi kuniambia hiki kitu ni kichafu halafu nikisafishe, itakuwa ni ngumu.
I'm not saying kwamba kuna vitu vichafu vinaendelea. Nothing. Wewe mwenyewe si umejionea? Lakini nasema kuna wapumbavu wadogo ambao wanaweza kuwa na makamasi katika akili bila kujua athari za huu upelelezi, wakaamua kutuharibia. Kwa hiyo natumai umejipanga madhubuti kuweza kutetea, kwa sababu hao wapelelezi sijui ni nani amewaagiza. Maanake hata huko serikalini nikiuliza hawajui ni nani amewapa nafasi ya kuweza kuja hapa katika hii kampuni, lakini inasemekana ni bosi wa juu.
Bosi, maadamu umeshaniambia kwamba hakuna kitu chochote kibaya, sidhani kama unatakiwa uwe na wasiwasi. Unatakiwa ujiamini, kwa sababu pia utakapoonyesha wasiwasi, hiyo itakuwa ni kama alert kwao kuweza kuchunguza zaidi. Labda kama uniambie kuna sehemu ambayo hujiamini, unaona panavuja na unaona hapo ndipo ambapo panatakiwa pazibwe, kwa sababu mimi sioni tokea nimekaa katika hii kampuni.
Huwezi kujua, sisi ni binadamu. Lakini by the way, hebu tusubiri kwanza aliyeenda mwanzoni aweze kutoka, aweze kutujuza ni maswali gani ambayo wanauliza. Tutajua huu upelelezi unaelekea wapi, and then we'll make the decision ni nini cha kufanya.
No problem.
Ukinihitaji mimi nitakuwa ofisini kwangu masaa 6 kama tulivyokubaliana. Huu sio muda wa kulia mwanangu. Unachotakiwa kukifanya ni kuweza kumfata Meshaki anitafutie mwanasheria kabla sijanya huku ndani, manake nitamharibia kila kitu chake kitaharibika. Tafadhali futa machozi, kuwa jasiri. Wewe ni mtu pekee ambaye unaweza kunitoa hapa, kwa sababu hawa watu wanaonekana kabisa wanataka kunishikilia hapa. Jumatatu napandishwa kizimbani. Kabla sijapanda kizimbani, nataka nijue ni nani ambaye anaweza kunitetea mimi.
Mam, wamekusingizia. Wamekusingizia makosa. Mam, nitaenda kwa Meshaki. Niende nikazungumze naye, alafu nitakurudishia jibu. I hope mami watakutoa jamani. Yaani boom, maisha yetu yalitaka kuwa mazuri. Boom, yamebadilika. Sielewi hata anakoelekea ni wapi. Mami, nilikuwa natamani kama ningeweza kuishi ile lavish lifestyle ambayo nilikuwa naitaka.
Hebu achana na hizo ndoto za Alinacha katika kichwa chako. Fikiria hiki ambacho kilichoko mbele yetu. Unajua hawa watu wanaweza kunipoteza na usinione tena.
No mam, usiseme hivyo. Mimi nitafanya chochote kinachohitajika ili uweze kutoka.
Fanya kama nilivyokuambia. Iwapo hutaki kitu kibaya chochote kiweze kunitokea. Wewe ndo tumaini langu pekee, na wewe ndo macho yangu ambao nilikuacha pale. Tafadhali waangalie wale mtu na dadake waliokuja katika ile nyumba, ni kitu gani ambacho wanakitaka, kwa sababu usije ukakuta wao wakaja wakaiba ile sefu. Ile sefu ndo kitu pekee ambacho kitaweza kunisaidia mimi. Umesikia mwanangu? Na iwapo Jasmine akirejea nyumbani, tafadhali naomba nipewe taarifa.
Mam, wale wanaonekana kabisa mipango yao sio mizuri, kwa sababu ulivyochukuliwa nilienda nikaongea na yule ndugu yake na kadada. Yaani mama, majibu aliyokuwa ananipatia kabisa, yani inaonyesha kabisa namna gani walivyo na chuki juu yako. Mam, hawezi kutusaidia kitu chochote. Iwapo akija Jasmine, nitakupatia taarifa mam, kwa sababu huyo ni mtu ambaye amekuweka hapa. My mom, my lovely mom, my hero. Siwezi kuishi bila wewe, ni lazima utoke hapa.
Fanya hivi, nenda kafunge chumba ambacho mimi nilikuwa nalala, kwa sababu ile sefu iko kule, na hicho ndo kitu cha kwanza wale maskini watakimbilia kukitaka. Kwa hiyo mwanangu, huo ufunguo inabidi ufiche sehemu ambayo hawawezi kuupata, na hata wakikuuliza waambie mama ndiye alifunga, waje hapa gerezani wakutane na mimi.
Sawa mam, nitafanya kama unavyotaka, lakini kwanza ngoja niende kwa Meshaki, alafu nitakaporejea hapa nitakuja na majibu kamili.
Sawa, tena wahi mapema. Kumbuka wewe ni hodari, unaweza kufanya kitu chochote kile unachokitaka kwa ajili ya mama yako.
Yes mam, na nakuahidi nitakutoa hapa.
Nimefurahi kuwaona jamani, Mungu ni mwema. Upendo wa namna gani jamani huu jamani.
Mimi nimefurahi kuweza kuwaona. Hamjui ni kwa namna gani nimefurahi. Jasmine, nisamee nimevaa suti yako. Sikuwa na kitu kingine cha kuvaa kazini.
Kadada, wala hata usijali kwa hilo, unaweza kuvaa. Wewe ni kama dada kwangu, umesimama na sisi na kutupambania sana. Hebu niambie, nini kinachoendelea huko nje? Kwa sababu hata huko nje hatujui habari zake kabisa. Wala Brian sio mtu wa kutuambia mambo yanayoendelea huko.
Ni kweli tungependa kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mama Prudi anaendeleaje na mipango yake ya kuweza kutuibia mali na kuchukua kila kitu ambacho tuliachiwa na baba yetu.
Jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kama tunavyosema, huko nje kuna waka moto ndugu zangu, kwa ajili yenu. Kwanza hapa tunapozungumza, huyo mama Prudi amekamatwa, yuko polisi. Yuko magereza mwenzangu, kwa kosa la nyinyi kupotea, na pia ameshtakiwa kwa makosa mengine. Alikuwa anauza kampuni ya baba yenu.
Kampuni ya baba yetu?
Imewezekanaje? Kwa sababu Davis alisema kwamba ameloki ile sefu ya baba ambayo ilikuwa ina dokumenti zote na vitu vyote muhimu. Mama Prudi ametoa wapi dokumenti mpaka akaenda kuuza kampuni ya baba? Hapo mimi ndo nimebaki nikiwa nimedafirika.
Mimi mwenyewe hapo ndipo paliponiacha hoi. Atauzaje vitu ambavyo hana umiliki halali? Na ni nani huyo mjinga ambaye aliamua kununua kampuni ambayo hana hati halali?
Mwingine tena anaweza kununua kampuni na ujinga wake kama sio Luigi. Luigi, kipenzi cha mama yako wa zamani.
Ndio aliyenunua hiyo kampuni, na ni ukweli, hicho ndicho anachoshtakiwa nacho. Hana umiliki halali, hana chochote, na ndiyo maana amegushi nyaraka. Hayo ni makosa makubwa sana. Kwa hiyo yuko kule ananyea debe, atalinyea lile debe muda mrefu. Sasa mi nimekuja tu hapa mara moja niwaambie msiwe na wasiwasi, sisi tuko salama. Kwanza nimepata kazi mwenzenu, natamba hapo hapo kwa Luigi tapeli. Sasa nitafanyaje? Nahitaji chochote kitu.
Baya sana. Alitunyima access ya vitu vya baba yetu na alitaka kutuua. Nitahakikisha kwamba anaozea huko gerezani na hatotoka. Kwa vile vitu vyote alivyowafanyia wazazi wangu, siwezi kumwacha salama. Ana tamaa ya mali na ameniweka mimi nikaishi kama digidigi. Halafu alitaka kuniozesha kwa huyo mume wake. Yaani nitamlipa. Namshukuru sana Brian.
Tena inabidi ushukuru ndugu yangu, umshukuru sana huyu Brian, kijana mtanashati mwenye moyo wake peke yake. Jamani, ameamua kuenda kinyume na baba yake ili mradi tu aweze kuwasaidia nyinyi. Davis sasa hivi tungekuwa tumemsahau kwa sababu inaonekana kabisa Prudi alitaka ampoteze. Yaani inabidi mumshukuru yule kaka nyinyi. Hebu ngojeni kwanza, ngoja mimi niende nikashughulikie mambo yangu, alafu nitarudi hapa kinyemela, kwa sababu sitaki mtu yoyote ajue kama nyinyi mpo. Tupige hadithi vizuri. Huko nje ni kwa moto, lakini ndugu zangu msitoke saa hizi, subirini.
Kwa kweli tunashukuru kwa hizi taarifa ulizotupatia. Ni taarifa zinazotutia matumaini. Tunaona haki yetu inaenda kupatikana. Tulikuwa tuna mtu yeyote wa kuweza kututetea zaidi ya sisi wenyewe kupigana, na hata tulikuwa tumeweka maisha yetu rehani. Tunamshukuru pia Brian kwa sababu bila yeye tusingekuwa hapa. Kadada, shukrani sana. Shukrani sana dada yangu kwa kuendelea kutupigania huko nje.